Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ebana, tunaweza kusema Mwijaku ni kama vile ameyakanyaga kwa msanii Diamond Platnumz. Ni kwa kipindi kirefu tunamuona Mwijaku kama vile anamshindanisha msanii Diamond pamoja na Harmonize, na tunafahamu watu wengi kwamba Mwijaku yeye ni Team Konde, yani anamsupport msanii Harmonize kwa kiasi kikubwa sana na ndo bosi wake ambaye anamuweka mjini. Lakini msanii Diamond Platnumz hajawahi kabisa kuwa na ukaribu na Mwijaku, yani anampotezea na wala hajawahi kabisa kukubali kitu chake ambacho anakifanya. Na ukiangalia chawa wa Diamond Platnumz ebana ni Baba Levo, na Baba Levo amekuwa mpinzani mkubwa sana wa Mwijaku kwa sababu ukiangalia Baba Levo yeye anamsupport msanii mkubwa. Ukiangalia Diamond ni msanii mkubwa kweli kweli, na wala huwezi kumfananisha na msanii yeyote wa hapa nchini Tanzania. Sasa Mwijaku ni kama vile amemchokonoa sana msanii Diamond mpaka Diamond kuamua kumjibu hivi siku ya leo. Basi unaweza kuona ni kwa namna gani Mwijaku amemchokonoa na kumsababisha msanii Diamond aanze kumzungumzia au aanze kumuongelea kwenye mitandao ya kijamii. Mwijaku kwanza aliamua kuposti ujumbe kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kwanza kabisa ujumbe huo ukiwa unasema Mwambino ni very stupid, yani kaona nyota yake imepotea, kaona aidandie nyota ya Jux, na vile Jux hanaga maarifa kichwani anakubali kutumika. Mwambino ni kama Donald Trump, yeye friend with benefit, yani rafiki ambaye ana faida. Say no to Mwambino. Sasa unaweza kuona huu ujumbe ni wa kiuchokozi kabisa, kwa sababu ukiangalia kwa sasa hivi msanii Diamond ameelekea kule London kwa ajili tu ya show yake kubwa ambayo ataifanya tarehe 13 ya mwezi huu wa 6. Sasa unaweza kuona alielekea na Juma Jux, ambapo kwa sasa hivi tunafahamu Jux bana bado ndoa yake ipo katika midomo ya watu. Sasa Mwijaku akadai kwamba msanii Diamond anatembelea nyota ya Jux kwa sababu tu Jux haelewi ni kitu gani ambacho anakifanya, basi anatakiwa kuelewa kwamba Diamond anatumia nyota yake na anatumia ule umaarufu wake ambao tayari amekwisha utengeneza katika ndoa yake. Na ujumbe mwingine ambao Mwijaku ameuandika kupitia peji yake ya Instagram, bana ujumbe huu ulikuwa unasema Konde atabakia kuwa Konde tu Tanzania. Jamaa kwenye mapenzi amewapiga gepo, na kwenye mziki ndio usiseme, na sasa wameamua kuungana kama wanawake wajane ili kuonyesha wana umoja, kumshusha hawawezi. Say no to Mwambino. Sasa unaweza kuona huu ujumbe pia ni kiuchokozi kabisa, ukionyesha waziwazi kwamba yeye Mwijaku tunafahamu kabisa ni Team Konde, yani anamsupport msanii Harmonize. Sasa haya maneno yote yanatoka wapi ya kumrushia msanii Diamond Platnumz? Na ukiangalia namna ambavyo chawa wa Diamond ambaye ni Baba Levo anafanya kazi zake, hajawahi kabisa kumtukana msanii Harmonize. Yeye anaongea kile kitu ambacho anakiona ni sahihi, lakini pia anazungumza kama Harmonize amefanya jambo zuri basi na yeye anamsifia, na kama amefanya jambo baya basi analiponda. Lakini Mwijaku yeye mwenzake hata kama afanye jambo zuri lipi, yeye anaendelea tu kumponda kwenye mitandao ya kijamii. Sasa unaweza kuona Diamond Platnumz ni kama vile amechoka, ameamua kumjibu Mwijaku. Kwanza kabisa amechukua huu ujumbe ambao Mwijaku aliuposti. Sasa yeye akauposti kupitia peji yake ya Instagram. Baada ya kuposti kupitia Insta story akaandika nitakurudia baada ya show ya London tarehe 13 ya mwezi wa 6 mwaka huu 2025. Sasa unaweza kuona ni kama vile msanii Diamond amemweka Mwijaku kiporo, yani kwamba atakapomaliza show yake kule London, atakaporejea Tanzania, basi Mwijaku atamtambua ni kwa nini anaendelea kumshindanisha na Harmonize. Na yeye Diamond alidai kwamba hakuna msanii wa hapa Tanzania ambaye kwa sasa hivi anaweza kushindanishwa naye kwa sababu yeye tayari ni msanii wa kimataifa. Ukiangalia Diamond anafanya show nyingi sana nje, yani hatamani kabisa kufananishwa tena na wasanii wadogo wa hapa nchini Tanzania. Sasa unaweza kuona Mwijaku amewekwa kiporo, ni kitu gani ambacho kitatokea msanii Diamond atakaporejea kurudi Tanzania? Mwijaku atafanywa nini au ataambiwa nini na msanii Diamond Platnumz? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.